Utukufu ukiondoka, watu huwa wanasahau kwao. Cheki kwenye familia, kunaweza kukawa na watu ambao wana nguvu kubwa kiuchumi, lakini hawapo tayari kuwasaidia watu kwenye hiyo hiyo familia. Anaweza akasaidia watu wengine back, lakini hawezi kusaidia wakwao. Shida ni nini? Utukufu haupo. Kuna shambulio kwenye urithi. Unaweza ukamlilia uhitaji ulionao. No, Biblia inasemaje kwenye Timotheo wa kwanza 5:8? Timotheo wa kwanza 5:8, Biblia inasemaje? Asiyetunza wa kwao, yani wale wa nyumbani mwake hasa. Hebu sema hasa. Rudia tena. Rudia tena neno hasa. Hasemi wale wanaomzunguka wa kijiji chake, no, anasema wa nyumbani mwake. Kipimo cha kwamba imani yako umeitunza ni namna unavyotunza wa kwenu. No, kwani Biblia inasemaje? Ameikana imani. Hasemi asiyekuja kanisani. Anaweza akaja kanisani lakini ameikana imani. Anaweza akawa ananena kwa lugha lakini ameikana imani. Anaweza akawa anatoa sadaka kubwa lakini ameikana imani. Kwa nini? Utukufu umeondoka. Utukufu ukiwa haupo, hilo shambulio likitokea, wengi wanasahau kwao. Tazame jirani yako, muulize, unakumbuka kwenu? Maana tukitaka kujua kiwango cha utukufu kilichopo juu yako ni namna ambavyo unajishughulisha na mambo ya kwenu. Pungie mkono kama unanisikia. Wangapi wamekasirika? No, nataka uone hivyo vitu. Nataka uone hivyo vitu. Kwa sababu usipojua namna ya kuomba ni rahisi ukafikiri kila kitu kipo sawa. No, kila kitu hakipo sawa. Kuzimu haina shida na wewe ukiwa na fedha, haina shida. Kuzimu haina shida na wewe ukiwa na utajiri. Kuzimu ina shida kama utajiri wako utagusa maisha ya wengine, hasa wa nyumbani kwako. Nipungie mkono kama utanisikia. Na moja ya kitu ambacho kinaitesa Afrika, mizimu inachofanya, imetengeneza watu wengi wenye uchumi mkubwa, lakini wa kwao wanakufa. Hawezi kuwa msaada kabisa kwenye familia. Hawezi kuwa msaada kabisa kwa watu wa nyumbani kwao. Na tunafikiri ni kitu cha kawaida. Hakiwezi kuwa kitu cha kawaida. Kuna msukumo wa anguko ndani yake. Lazima kuna namna ambavyo urithi umepata shida. Cheki kama watoto waliozaliwa tumbo moja wanafikiri kusaidiana. Cheki.